Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, dakika 30 za kuweza kuifahamu yale yaliyojiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuiangazia makala hii ya Mshike Mshike, ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo wenyeji Namungo FC wamechapwa goli 1-0 na Coastal Union wagosi wa Kaya uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Goli pekee la Coastal Union limefungwa dakika ya 90 kwa mkwaju wa penalty na Mubarak Amza. Baada ya mchezo huo, Muhammad Nyaulingo amezungumza na wachezaji wa timu zote, huku kiungo mkambaji wa Coastal Union Victor Patrick Apan akipata kigugumizi kujibu swali aliloulizwa kuhusu taarifa za yeye kusajiliwa na miamba wa soka Tanzania Simba Sports Club.
Anaweka sasa Victor Patrick na jaza tena vizuri, anageuka, anafanikiwa kumtoka nini, ni tuta, ni penalty. Coastal Union wanapata penalty. Mwamuzi anasema twende. Mubarak Hamza anaweka ndani ya nyavu, bao la kuongoza kwa wana Mangushi.
Mechi nne za mwisho za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara zimeonekana kuwa ngumu kwa Namungo FC, ambapo hadi sasa wamecheza michezo miwili na wamebakiza michezo miwili pekee kwa ajili ya kumaliza msimu, lakini michezo yote miwili waliocheza hapa nyumbani wameweza kushindwa kupata alama hata moja. Zote tatu zimekwenda kwa wageni.
Hivi inatutoa pressure. Tuko na Kagera na Geita nyumbani, inatutoa pressure. Unaona tunatokea kupoteza match na Yanga, leo tupata matokeo tunasogea tena mbele, inatoa pressure njoo tucheze game yetu vizuri Tanga.
Japo ni matokeo ambayo yanaumiza kwa kweli. Leo ilikuwa ni mechi ngumu kwetu, ni mechi ambayo ilikuwa ni finali kuhakikisha kwamba inatupa matumaini ya kumaliza katika nafasi za nne za juu. Ni mechi ambayo imetuumiza kwa namna moja au nyingine.
Lakini bwana, ziko tetesi kuelekea mwishoni mwa msimu huu hasa za usajili. Yuko mchezaji Akpan kutoka Coastal Union ambaye yeye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Ya kwanza niseme kwa sasa hivi nataka ni focus kwa game wawili because we still have two home games and finali ya FA. So nahisi maybe baadaye ya hivyo utajua kama naenda au siendi, lakini kwa sasa hivi I just want to focus any season aishe. Simba is a very big club and despite amepata season so mzuri, lakini they are a very big team, so it's a dream of every player to play there because they are the biggest club in Tanzania. So if the opportunity comes, I believe every player will grab it, yeah.
Basi hali iko hivi katika uwanja huu wa Ilulu. Namungo amemaliza rasmi kuutumia uwanja huu kwa msimu huu akiacha alama zote sita kwenye michezo ambayo ilikuwa imesalia. Aliacha alama tatu dhidi ya Polisi Tanzania, kadhalika leo dhidi ya Coastal Union. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Baada ya Simba kumuuza kiungo wake mshambuliaji Rally Bwalya, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amewatoa hofu mashabiki kwamba uongozi utashusha wachezaji wengine wakali zaidi katika kipindi hiki cha usajili.
Ukiona timu inauza mchezaji wa kiwango cha Rally Bwalya, basi fahamu kwamba hiyo timu ni kubwa na hiyo timu ina uhakika wa kwenda kupata mchezaji mwingine mkubwa zaidi ya huyo. Kwa hiyo Rally Bwalya tumemuuza, tumemuaga jana, na nafikiri nastahili pongezi sana klabu ya Simba kwa kuwa na mfumo mzuri wa kuaga wachezaji wetu. Jana Rally Bwalya ameagwa kwa heshima kubwa sana na viongozi, ameagwa kwa heshima kubwa sana na mashabiki wa Simba, na huo ndio utakuwa mfumo wetu, kwa sababu mpira ni maisha na mpira ni sehemu ya furaha. Rally Bwalya baada ya kuondoka, bado kamati ya usajili inaendelea na mikakati ya kuendelea kukisuka kikosi cha Simba. Usajili pekee ambao umekamilika mpaka wa leo ni usajili wa Moses Phiri, lakini tunaendelea vile vile mazungumzo na wachezaji wengine ambao muda si mrefu na kwenda kuwaweka hadharani.
Wakati huo huo, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Mtibwa Sugar utakaochezwa Alhamisi hii katika uwanja wa Mkapa utakuwa ni wa mwisho kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja huo ambao wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo wamepanga kutumia mchezo huo kuaga mashabiki wao wa jiji la Dar es Salaam.
Osmani Kipteni Samaki Pape Sakho, what a goal!
Tumalizana na KMC na sasa akili yetu kubwa imeelekea kwenye mchezo wetu Alhamis tarehe 23 dhidi ya Mtibwa Sugar. Huu ni mchezo wetu wa mwisho nyumbani msimu huu, na sisi kama Simba mchezo huu tunauita goodbye home, kwa heri nyumbani. Mechi mbili za mwisho baada ya mechi ya Alhamisi tunakwenda kumalizia nyanda za juu kusini. Kwenye mchezo wetu huu wa Alhamisi tunaofanya kama kasherehe fulani hivi. Ni sherehe ya wanasimba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kuiaga timu yao. Wachezaji wanawaaga mashabiki, mashabiki wanawaaga wachezaji, mashabiki wanawaaga viongozi, viongozi tunawaaga mashabiki. Kwa hiyo itakuwa ni siku fulani ya kifestival hivi, yani ni siku fulani ya wanasimba kufurahi, kukutana, kuagana, kupeana heri, kupongezana kwa mikiki mikiki ya msimu mzima. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba ya kwamba kama hujawahi kabisa kuja uwanjani msimu mzima, jitahidi mechi ya Alhamisi uje Benjamin Mkapa, tukutane wana Simba, tuagane. Na wale ambao wamekuwa wakija msimu mzima, tuje tumalizie shughuli yote. Tumekula ng'ombe mzima, kamebaki kamkia kadogo tu. Kwa hiyo tuje pale tumalizie kamkia hako, tuishangilie timu yetu.
Upande mwingine, Ahmed Ally ameendelea kuwahimiza mashabiki na wanachama wa Simba kuchangia kwa wingi kwenye kampeni ya klabu yangu inayoendeshwa na kampuni ya Azam Media, ambapo wanapaswa kupiga kura kuanzia shilingi 1000 na kuendelea.
Zaidi tena baada ya mpinzani wetu kukimbia, hivi sasa ni klabu yangu. Kwa hiyo wanasimba, tuendelee kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Wamejitoa maksudi, wamekimbia maksudi ili kutunyong'onyeza sisi wenye malengo, sisi wenye focus. Na sisi tunawaambia wazi ya kwamba haturudi nyuma mpaka azma yetu ikamilike. Hivi sasa tunaendelea na mchakato wa kupiga kura, na siku ya Jumatano iliyopita ilikuwa ni siku ya wanawake wa Simba kupiga kura. Hii leo ni siku maalum ya wanaume wa Simba kupiga kura. Kwa hiyo hivi sasa tumebaki kushindana wenyewe kwa wenyewe wana Simba, kwa sababu humu ndani hatuna mshindani, tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Tukimaliza shindano la wanawake wa Simba na wanaume wa Simba, tunakwenda shindano la kimkoa. Kila mkoa utakuwa na siku yake maalum ya kupiga kura.
Simba tawi la Mawenzi mkoani Morogoro, Ismaili Nondo amelazimika kufanya usafi katika moja ya jengo la ghorofa ya ngazi 7 ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi yake aliyoiweka kwa mashabiki wa Yanga endapo watachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Teresia Mwanga ana taarifa zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Waswahili wanasema ahadi ni deni. Ismail Nondo analipa deni lake leo kufuatia ahadi aliyoiweka kwa watani wake. Katika utekelezaji wa ahadi hiyo, mashabiki wenzake wamejitokeza kumsaidia kufanikisha zoezi la kufanya usafi katika jengo hili.
Nilitoa ahadi yangu mimi kama Yanga akiwa bingwa, akiwa nafasi ya pili nitakuja kudeki. Niliahidi pamoja na 100,000, ila 100,000 ameniambia hapa achana nayo, ila tu ni deki jengo zima ili hapa la Abudi. Nimekuja kudeki na pia wamenipa support mashabiki wenzangu pia na wanachama wenzangu kuja kudeki tawi letu, kudeki hapa ni jengo la.
Tunavotoa ahadi tuwe watekelezaji wa zile ahadi tunazozitoa. Tusiwe tu tunatoa ahadi afu utekelezi. Jambo la msingi ni kutekeleza ahadi inayotolewa.
Mimi niweka ahadi ya pikipiki endapo kama Yanga kama asipochukua ubingwa, bahati nzuri Yanga akachukua ubingwa, basi ngoja kushuhudia mwenzangu yule ambaye akashindwa akatimiza ahadi yake. Kwa hiyo tunawasihi mashabiki wengine, kwa sababu mpira ni starehe. Unavyoweka ahadi timiza, kwa sababu sio ugomvi wala sio shari. Unaweka mwenyewe kwa kinywa chako kwa kuamini timu yako haiwezi kukuangusha.
Kama mpira ni furaha, unajenga undugu, jamaa na urafiki. Kwa nawaomba mashabiki wengine wa Simba, wa Yanga, hata wa Coast, wa Geita Gold, wanapoweka ahadi kama hizi, naomba watekeleze. Mimi namshukuru sana Suma, ameweka ahadi yake, ametekeleza ahadi yake, na mimi nimekuja kushuhudia ahadi yake. Nimempa kongole kwake.
Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, ni mambo ya mashabiki hao na ahadi mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziweka. Timu ya Dodoma Jiji FC imeanza safari ya kujinasua na balaa la kushuka daraja katika michezo yao miwili iliyosalia ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC na KMC, ambapo yote watacheza katika uwanja wa nyumbani wa Jamhuri. Wimbo pekee unaoimbwa kwa sasa na wachezaji pamoja na benchi la ufundi ni kuiokoa timu hiyo, na tayari wamesharejea jijini Dodoma kutoka mkoani Kagera na kuanza kujifua na mazoezi ya gym. Taarifa zaidi na George Mbara.
Kati mbaya kwa matajiri wa zabibu, hivyo kila jambo lazima mtangulize Mungu, na anayeongoza dua hii ni kocha mkuu Masudi Juma Irambona. Dodoma Jiji wamerejea Dodoma wakiwa na alama moja katika michezo miwili dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar, lakini nahodha wao anasema imewapa morali.
Tumecheza michezo miwili, tumepoteza mmoja, tumedraw mmoja. Naamini kabisa kuna step moja tumesogea.
Wachezaji na benchi la ufundi wote kwa sasa wanaongea lugha moja ya kushinda michezo yote iliyosalia.
Kama mchezaji unatakiwa utambue nini unatakiwa ufanye. Lakini sisi kama timu lazima kuna kitu kinaitwa hamasa, tunaambizana matokeo jinsi tunayoyapata sio mazuri kwa upande wetu kama wachezaji, tunakaa katika sehemu ya pressure.
Tukiwini hii game usitegemea mwisho. Kile chenye kiko karibu ndio chukua na upambane kwa hicho. Hatuangalie eti ni timu kubwa, ni timu nene. Nimeona kama kila mtu anaweza kafunga kila mtu.
Kocha Masudi anakiri wana majeruhi wawili pekee, lakini hawajaathiri kikosi hicho.
Mkandala na siku acheze, nafikiri unamuona. Nasikia na Joram na yeye. Sasa mtu ashaumia unafanyaje? Unajipanga kwa mwingine. Hauna nyingine choice.
Michezo hiyo miwili kupigwa uwanja wa Jamhuri kunampa ahueni kocha Masudi, akiamini hamasa itawasaidia kuvuna alama 6.
Na waomba, natoa huyo wito na waomba waje kwa wingi, ndio machi yetu ya finali ya mwisho. Tukiwini hii tumeokoka. Sasa ile support yao ikizidi kuwa nyingi inatupa nguvu na tufanye kazi vizuri inshallah.
Dodoma Jiji FC ina alama 32 katika michezo 28 waliocheza na hivyo kujikita nafasi ya 11 na bado hawapo salama kuendelea kuwepo ligi kuu msimu ujao. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kuelekea katika michezo hii ya mwisho, ni kusisitiza ya kwamba ulipie kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili usikose michezo hiyo. Na mpaka sasa kwa mambo yalivyo ni kwamba klabu ya soka ya Simba wana kura 124,524, wameshajikusanyia pesa kiasi cha shilingi milioni 124,524,225, wakati Yanga mpaka sasa ni kura 56,681 wakiwa na pesa kiasi cha shilingi 56,681,338. Na tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea hapo baadaye kidogo kukufahamisha mengine mengi ambayo yamejiri hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Tukiendelea kuangazia makala hii ni kwamba timu ya KMC baada ya kufungwa magoli 3-1 na mnyama Simba sasa inajiandaa kuelekea katika mchezo wao unaofuata dhidi ya Mbeya Kwanza. Kuelekea katika mchezo huo, ofisa habari wa KMC Christina Mwangala ameeleza namna walivyojiandaa kuelekea katika mchezo huo.
Maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 22 dhidi ya Mbeya Kwanza. Ni mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza. Yaani sio mechi ya kitoto, ni bonge la mechi kwa sababu unapokwenda kucheza na timu ambayo ipo katika hali sio nzuri, wapo nafasi ya 16, yani wapo chini kabisa, na mechi wao wamebakiza mechi mbili. Sisi KMC ukiangalia kwenye msimamo tuko nafasi ya 10. Kuwa nafasi ya 10 sio kwamba tuko safe sana, bado tunahitaji tufanye vizuri kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo ligi bado haijaisha, mapambano yanaendelea. Mechi na Mbeya Kwanza ipo ndani ya uwezo wetu kwa sababu tunacheza nyumbani. Lakini kwa sasa hivi ligi namna jinsi ilivyo na namna tunakwenda kumaliza, hakuna cha nyumbani wala cha ugenini. Namna utakavyojipanga, approach yako wewe ya mechi utakao kwenda nayo inaweza ikakupa matokeo au ukapoteza. Lakini sisi kama Manispaa Kinondoni tuna imani kubwa na kocha mkuu Thierry Hitimana, benchi zima la ufundi na wachezaji kwamba katika mchezo wetu wa Jumatano tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu ndio lengo hasa ambalo mara baada ya mechi ya jana leo timu imeingia mazoezini Kwa ajili ya kutafuta pointi 3 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Na Mbeya Kwanza wamefanya mazoezi leo katika uwanja wa Uhuru, huku wakieleza kwamba watacheza kwa tahadhari kubwa dhidi ya KMC kwenye mchezo wa Jumatano wa ligi kuu ya NBC.
Hii fainali ya hizi mechi tatu iko kwenye akili za kwao. Unajua unaweza ukatrain sana, lakini kama mentally hauko vizuri itakuwa ngumu kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunachowafanya, tunawajenga sehemu zote. Tunawajenga kiutimamu wa mwili, technical and tactical, alafu tunawajenga sana saikolojia ili waje vizuri kwenye game, waamini kwamba wanaweza kushinda. Na ugumu mkubwa unakuja kwa watu wengi na wachezaji wengi kwenye swala la kuamua. Najua KMC ni wazuri hata kama wamelost kwa Simba jana goli 3-1, lakini bado wana kikosi kizuri, wako kwenye ushindani na wako sehemu mbaya ambayo wanajua kabisa wakikosea wana mechi ngumu dhidi ya Biashara, wana mechi ngumu dhidi ya Dodoma Jiji ambao na wenyewe bado wako salama. Kwa hiyo lazima wachezaji wajue hilo na watengeneze akili zao vizuri kwamba tuna game ngumu sana na sisi ndio tunaweza kufanya final decision ya hiyo game, kubakia kwenye ligi au kushuka. Kiufundi ukiwatazama wale kwenye passing wako vizuri, wanacheza mpira wa pasi, wanapiga, naona alafu mchezaji mmoja mmoja kwenye masuala ya dribbling yuko vizuri. Ukiangalia kama Hassan Kabunda, ukiangalia Awesu, ukiangalia Mateo Anthony pamoja na fullback mmoja anaitwa Kijili, wako vizuri.
Mazoezi mazuri, wachezaji wote wana hali nzuri. Ukiangalia mchezo wetu na KMC ni mchezo muhimu. Mchezo wa Azam tulipoteza na ila tushaachana nao kwa sababu ndio game. Ila mechi ya KMC ni mechi ambayo tunahitaji kutokana na sehemu ambayo tuliopo kama Mbeya Kwanza. Tuna umuhimu na hiyo game na tunahitaji kushinda. Kwa hiyo tuko vizuri kama wachezaji, kama timu iko sawa, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huu. Mashabiki wasikate tamaa kutokana na nafasi ambayo tuliopo. Pia wenzetu na wenyewe ukiangalia game zao na wenyewe wafanyi vizuri, kwa hiyo gap linaendelea kuwa lipo vile vile. Naamini katika michezo hii iliyobaki tukifanya vizuri tunaweza kutoka na tukawa sehemu salama.
Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa mguu Zanzibar ZFF Hussein Ahmada amesema wamejipanga kuongeza wadhamini na zawadi kwa mshindi wa kwanza hadi wa nne katika msimu wa ligi kuu Zanzibar msimu wa 2022-2023. Akizungumza na Azam Sports juu ya tathmini ya ligi hiyo kwa msimu uliomalizika jana, amesema ligi ilikuwa na hamasa iliyochagizwa na udhamini pamoja na kurushwa mubashara kwa michezo ya ligi hiyo kupitia Azam TV.
Ligi imekamilika jana na imekamilika katika uzuri wake. Kwa hiyo kubwa ni yale ambayo yamejitokeza katika msimu huu. Unajua ni kwa mara kwanza kuwa na msimu ambao labda bingwa wa ligi kuu ya Zanzibar anapata shilingi milioni 50. Ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa ina hamasa yake na ilikuwa na changamoto yake labda, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunapata kiasi kikubwa cha zawadi kwa vilabu. Kwa hiyo wakati natangaza zawadi hii kidogo ilileta kitu cha utofauti. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tulibidi tupambane nazo kwa sababu zawadi ilikuwa ni kubwa. Lakini jambo la pili kubwa zaidi ni aina ya ligi yetu kuwa sasa inaonyeshwa na kitu kikubwa cha TV cha Azam, nayo pia ilikuwa ni kama changamoto ambayo iliweza kutukuta kwa sababu namna ya kuonesha michezo hii katika vituo vikubwa kama hivi kwa utaratibu wake, ili tuweze kumiti zile criteria zao katika uhalisia uliokuwa ni mzuri. Kwa nazo ikabidi tupambane nazo, na zilikuwa ni kwa mara ya kwanza pia unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tulikwenda vizuri katika hali yote ile na tukamaliza ligi vizuri. Changamoto kama hizo kubwa ambazo zinaweza kujitokeza, zawadi kuwa kubwa, kituo kikubwa cha TV kuweza kuonyesha ligi yetu, nacho zenyewe ilikuwa ni changamoto kwa namna moja au nyingine, ili kuendana na ile aina yao ya uoneshaji na kuweza kufikia vile viwango. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.